Yesu asifiwe watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima. Namshukuru Mungu sana sana sana. Kinachoendelea duniani si jambo la kawaida. Kinachoendelea duniani kwa sasa si jambo la kawaida. Majanga yanayoikuta dunia si jambo la kawaida. Mafuriko yanayoikuta dunia, mataifa yanavyoangamia, sio jambo la kawaida. Watu wanaposombwa na mafuriko sio jambo la kawaida. Maporomoko yanavyowazika watu si jambo la kawaida. Haleluya! Leo ninalo jambo. Jambo langu ni kwamba mataifa yanapigwa. Mataifa yanapigwa. Amen. Naam. Nashangaa sana na dunia. Dunia isiyoweza kushtuka. Dunia isiyoweza kupambanua nyakati. Dunia yenye watu wagumu, watu wenye vichwa vigumu, watu wenye roho ngumu, watu wenye mioyo migumu, wasioweza kupambanua nyakati, ama wanaoweza ila walio na kiburi zaidi. Amen. Tazama nchi zinazopigwa. Nchi zinapigwa, mataifa yanapigwa. Hayapigwi na watu, hapana, yanapigwa na Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni juu ya uovu. Amen. Aliye na macho hastahili kuambiwa. Aliye na macho na atazame mwenyewe. Kinachoendelea duniani kwa sasa si jambo la kawaida, wala hatuwezi sema ni kawaida, hapana. Na vifo vinavyoendelea sio vifo vya kawaida, hapana. Tazama Dubai, taifa la jangwa, taifa la ukame, linavyopigwa na mafuriko, linavyopigwa kwa mvua kubwa. Amen. Tazama Kenya, tazama China, tazama Tanzania na kadhalika. Tazama vimbunga, zile nchi za wajanja wajanja zile. Ninapoangalia mataifa yanayopigwa sana ni wale wanaojifanya wajanja sana kumzidi Mungu, halafu na wale wanaoiga, wanaowaiga waovu. Yaani yale mataifa maovu yaliyojitoa kwa Mungu sana, ama wanaojifanya kuwa na akili sana kumzidi Mungu, pamoja na yale yanayoyaiga, mfano Kenya, Tanzania. Amen. Kinachonishangaza ni kwamba viongozi wapo, wanajua kinachoendelea, wanajua wanachofanya. Wao viongozi wa serikali wanafahamu vizuri kwa nini mataifa yanapata majanga haya, kwa nini watu wanafariki hivi. Wanajua, si kwamba hawajui, wanafahamu kila kitu. Amen. Na viongozi wa dini wanajua kinachoendelea. Ingia mtandaoni sasa hivi. Nimewahi sema kule nyuma ya kwamba Wakenya ama niseme tu wa Afrika, hatumwabudu Mungu muumba mbingu na nchi. Sisi tunawaabudu wazungu. Amen. Kila alichotuletea mzungu ndicho tunachokikimbilia. Hata vilivyo na madhara ya kawaida, yenye macho tu haya ya kawaida, si ya rohoni, hapana. Tunavithamini sana. Amen. Kuliko kumwabudu Mungu. Afrika kwa kweli hatumwabudu Mungu, tunamwabudu mzungu. Ingia mitandaoni sasa. Mtandao umejaa zinaa mwanzo mwisho. Nashangaa wasagaji wamejianika mitandaoni wazi wazi na wanajitangaza hadharani. Wafiraji wamejianika hadharani mitandaoni, wasagaji vivyo hivyo. Mnawaita mashoga. Hiki kwanza ni kitendo alichokataza Mungu mwenyewe. Amen. Kinachostahili mauti, kinachostahili kifo. Lakini nashangaa sana viongozi wa taifa. Nyinyi ndinyi wa kwanza kuhalalisha uchafu huu. Kisha viongozi wa dini, ninyi ndio mnaobariki ndoa za aina hii, ndoa za kishetani zenyewe. Wewe unatarajia aliyekataza afanye nini? Nitakupa mfano mdogo. Amen. Mzazi wako anakuambia usichukue hizo pesa, usiibe hizo pesa. Hizo pesa zitanunua chakula. Wewe kwa kichwa chako kigumu unakuja unazichukua. Unatarajia kufanyie nini? Atakuchapa. Amen. Ikiwa chochote alichokikataza Mungu, nyinyi mmeamua kukifanya ili mpate faida kwa manufaa yenu wenyewe. Mnatarajia Mungu afanye nini? Amen. Ajabu sana. Afrika, Afrika, uponyaji wetu ni kujitoa tu chini ya uteka wa mzungu. Huo ndio uponyaji wetu pekee. Tuache kujidai ya kwamba tuna uhuru wakati hatuna uhuru aina yoyote, hatuna. Mpaka wahubiri hatuna uhuru, na tunachohubiri si neno la Mungu. Amen. Wengine mnajiita majina makubwa makubwa, nabii wakubwa, the mightiest prophet of God. Wakati unabii wako wenyewe, unabii wenu, hauoni maovu ya watu, hauoni maovu makanisani, hauoni maovu ya viongozi. Unabii gani huo? Unabii gani huo? Uovu, uovu wa wakuu wa dini, uovu wa wakuu wa dini, unafiki wa wakuu wa dini, ukijumlisha na uovu wa viongozi wa taifa, viongozi wa kisiasa, hawa wafalme ndio ambao umeletea watu wasio na hatia madhara, na hawa watu wanapigwa ili angalau mnaojiita viongozi mshtuke, mumrudie Mungu. Ila mna roho ngumu kwa sababu shetani kashawatawala. Mna roho ngumu, hamna huruma na watu. Dhuluma zenu kwa watu, uporaji wenu mnaoporea watu.
Wa makanisani mnapora makanisani. Wa serikalini mnapora watu kupitia ushuru. Na vitu ambavyo havina maana kabisa. Nashangaa sana eti sijui sheria ilitoka wapi kabisa, ilitoka wapi sijui. Yaani uporaji wa kistaarabu. Hata ukiwa na duka, ukiwa muuza duka, eti lazima uwe na kijikaratasi kinaitwa kibali cha wanaita medical cha afya. Eti kwa sababu unashughulika na chakula, unauzia watu chakula. Eti kinakuruhusu uuzie watu chakula. Hiyo ilianza lini kama si ushetani? Vyakula vimeuzwa tangu lini? Na ni wangapi walioambukiza watu magonjwa kwa kuwauzia vyakula kama sio uporaji tu huu? Tunamwabudu mzungu kweli, tumemwacha Mungu, tunamwabudu mzungu, nyinyi hamuoni? Yaani wewe nchini mwako unaishi kama mkimbizi wakati uko katika nchi yako. Visheria vya kipumbavu pumbavu tu. Uporaji huu hamuoni. Dhuluma, dhuluma. Amen. Ni viongozi wangapi wanadhulumu watu? Twende kotini, kotini humu. Kotini, ni wangapi wanadhulumiwa? Ni wangapi wanasingiziwa wanafungwa? Hizi jela, tukiingia hizi jela, ni wangapi wamefungwa kwa kusingiziwa? Ni kwa vile tu hawana watetezi ama hawana pesa. Nchi gani Afrika ina haki? Wengi hata mishahara kiserikalini, wengi mishahara mnayopokea haiendani na kazi mnazozifanya, kwa sababu wengi ni wavivu tu, wa kuonea watu tu, wa kukandamiza wanaofanya kazi tu. Mnawakilisha uovu mwanzo mwisho, mnawakilisha udhalimu mwanzo mwisho, mnawakilisha uporaji mwanzo mwisho. Amen. Hamwezi tetea hata maonezi, hamwezi, kwa sababu kila mtu anajivutia kwenye jitambi lake. Hizo zote ni dhuluma. Bwenyenye fulani ana uhuru wa kunyang'anya watu hata watu 1000 kipande cha ardhi kwa sababu pesa. Mzungu akiingia nchini tunamwabudu. Mzungu akipatwa na tatizo tunamkimbilia, tunamfanyia kila kitu, anapewa matibabu, anatunzwa vizuri. Lakini wenyeji wenyewe wakikumbwa na matatizo wanaangamia kama wanyama wakati tupo. Ni nini hii kama hatumwabudu mzungu? Amen. Yaani wananchi wamekuwa mzigo kwa nchi, ila wageni wamekuwa ndio faida kwa sababu ya pesa. Tunaabudu pesa na mzungu kweli kweli kweli. Hapa mnatarajia Mungu afanye nini? Kisha wakuu wa dini ambao mngetetea watu wa Mungu, nanyi huku mnapora watu makanisani, mnawadanganya, mnafanya viini macho. Uongo, uongo, uongo umejaa makanisani, uongo. Mnaahidi visivyotimia. Amen. Mnafanyia watu miujiza macho, vifumba macho, mapepo yale Kubuni mapepo ya kistaarabu yale mnayojiundia wenyewe, mnafahamu mnavyofanya. Mapepo ya wazungu yale. Mnaacha watu wameishiwa chochote. Mtu anakuja na hata hali yake alivyokuwa, mnamwacha kila kitu mmechukua. Mmemdanganya atabarikiwa, amefilisika mpaka mwisho. Mtu ana njaa makanisani, watu wana njaa, watu hawana mavazi. Wapo watu wanateseka sana, ila hata kiongozi wa kanisa huwezi msaidia mshirika, huwezi mpa mtaji hata chakula, huwezi jua anakulaje, analalaje, watoto wakoje. Ila wewe umejilimbikizia tu mali tu, umefungua na maakaunti ya benki yameshona, kisha mnatarajia Mungu awachekee, sio? Watu wanapigwa, watu wanaoangamia nchini hizi nchi za Afrika hizi na zile nchi za nje ndizo mnazoiga. Angalia manchi yanayopigwa na vimbunga haya. Mmeiga huo uovu huko. Angalia ushoga. Pita Facebook, angalia mashoga wanajiweka hadharani, mabahasha, wasagaji hadharani kabisa. Wengine wanafundisha mbinu za uzinzi, hata wengine ni wakuu wa dini. Wengine wanahamasisha watu wavae uchi uchi ndio wavutie sijui waume wao. Nchi za Afrika zimelaaniwa tu, zimelaaniwa na wazungu tu. Amen. Na viongozi wa dini nashangaa na washangaa sana, hamna utu, hamna hata utu, hamna akili. Mnaona ukandamizaji, mnaona dhuluma inayofanywa na viongozi, mnaona uporaji unaofanywa na viongozi, mnaona sheria za kipumbavu, sheria za kishetani za kuhalalisha hata ndoa za jinsia moja, ambao vitu ambavyo ni machukizo tu kwa Mungu, moja kwa moja, vinavyostahili mauti moja kwa moja. Ila na nyinyi mnawasifu viongozi wanaoenda kusaini mikataba hii ya kishetani na kuhalalisha vitu kama hivi. Ni nani, ni kiongozi gani amesimama akajitolea kupinga uovu huu? Kama si viongozi mlio mstari wa mbele kueneza uovu. Viongozi wa dini na washangaa hata hamjashtuka. Hamjashtuka hata mmoja, hamjashtuka hata mmoja tu kutambua ya kwamba tunapigwa. Angalieni wenzetu wanavyoangamia. Serikali ina uwezo wa kuwapa hawa watu msaada, kuwafikia na kuwaokoa hata kabla ya maangamizi. Ni nini hiyo kama si ajenda sasa na Umoja wa Mataifa ya kupunguza idadi ya watu? Ni nini hiyo? Ni kafara zenu, dini pamoja na serikali. Kafara zenu hizo. Ama tusemeje? Kinachonishangaza ni kwamba hakuna hata kiongozi mmoja, awe wa dini ama wa serikali, anayeweza kujitoa akili akaitisha hata toba ya taifa. Watu wakatubu maovu, viongozi wakatubu. Nyinyi tena mnawaekelea mikono viongozi dhalimu, viongozi wazinzi, viongozi walevi, viongozi wezi, viongozi wa dhuluma, viongozi waabudu shetani. Na nyinyi pia mkiwemo, kumbe ni wamoja wale wale, kwa sababu wao ndio waliowaajiri, wao ndio wanaowalipa mshahara. Utapingaje bosi wako? Nyinyi ni fungu moja lile lile la giza lile. Mnajifanya hamuoni kinachoendelea, mnajifanya mnaongea, mnaunda mikakati ya kuwasaidia watu.
Kumbe nyinyi ndinyi mnaochangia kuhangaisha watu. Haileti picha. Viongozi wa dini, jitafakarini sana. Sijui mnamtumikia Mungu yupi, jitafakarini sana. Amen. Yeyote unayejiita vyovyote, uwe nabii, uwe nini, uwe nabii. Jukumu lenu lote lilikuwa kukamilisha watakatifu. Amen. Tunakamilisha mwili wa Kristo. Ila nashangaa sana. Mwingine anaangamia hapa, mwingine haimhusu ndee wala sikio. Amen. It doesn't make sense. It is nonsense. Viongozi wa taifa, wanasiasa, wanafanya uovu watakavyo. Wanatukanana matusi watakavyo. Wanaibia watu watakavyo, wanadhulumu watakavyo, wanaua watakavyo. Nyie wanakuja tena kwenye vibanda vyenu mnaita makanisa, wanafanyia humo propaganda za kipumbavu, wanazungumza humo uongo, wanachukua hizi Biblia wanaapia bungeni. Nyinyi tena ndio mnawapa nafasi. Heri Waislamu mara mia. Huwezi ona mpumbavu, muongo, mwanasiasa, dhuluma, minafiki imeenda kwenye msikiti kufanyia humo propaganda za kipumbavu eti siasa. Never. Huwezi ona. Ukristo umekuwa biwi, biwi, yani ni kama jalala la takataka kabisa. Jalala la takataka. Ukristo, na ndio maana umedharauliwa sana. Mlio mbele mmepotea. Na mnataka kila mtu apotee kama nyinyi. Hebu hamna utu. Jitafakarini, jitafakarini. Viongozi wa taifa, wa kisiasa na wa dini, jitafakarini. Kuweni na utu. Mimi najua Mungu ni wema, shetani ni ubaya. Sasa nyinyi mnavyoeneza ubaya hivyo, jueni nyinyi ndio mashetani. Mashetani ni watu. Mashetani ni watu. Amen. Mashetani ni watu. Mashetani si viumbe wengine tofauti, hapana. Tutauona ushetani kupitia vitendo vyako, maneno yako, maisha yako kwa ujumla. Unavyoruhusu wewe zinaa isambae kote kote hivyo. Unavyoruhusu uvaaji wa uzinzi unaochochea zinaa. Unavyoruhusu wewe ushoga, ufiraji na ubaasha usambae hivyo mitandaoni kwa sababu ni biashara zenu. Wewe ndiwe shetani, nyinyi ndio mashetani. Kwenye dini mnavyoruhusu, mnavyoibia kwanza watu kwa kuwatabiria uongo, uongo. Amen. Mnavyowahadaa watu kwamba utabarikiwa wakati mtu hata hajafanya kazi atabarikiwa, na kuwaibia pesa zao na kuwaendelea kuwadanganya, kuwadanganya. Nyinyi ndio mashetani. Ushetani tunautambua kwa uovu, kwa ubaya, na Mungu tunamtambua kwa wema. Amen. Ndio maana wema ukitendeka mahali tunasema Mungu amejidhihirisha, na ubaya unapofanyika mahali watu husema shetani kajiinua. Kenya, tushtuke. Tushtuke, viongozi wa dini. Viongozi wa dini. Mnang'ang'ania vitu sana. Serikalini kila mtu anajilimbikizia tu. Kila kitu kina mwisho. Upo mwisho wa kila kitu. Upo mwisho wa kila kitu. Mimi nashangaa, nasikitika sana kwa sababu saa hii vifo vinavyoendelea kwa sasa, vifo vinavyoendelea, vingine ni kwa utepetevu wa watu fulani tu, vingine ni kwa kiburi cha watu fulani tu, vingine ni kutojali kwa watu fulani tu. Hata mahospitalini tu wengine yani wanafanya tu vitu kwa utepetevu tu, maisha ya mtu yanaondoka. Sasa mnapata nini? Wapendwa, mimi nawaambia kila kitu kina mwisho. Jilimbikizie mali unavyoweza, ila ujue utaondoka. Umekubali, umekataa, utakufa.
Acha dhuluma watu wadhulumiwe, ama endelea kudhulumu watu, ila ujue upo mwisho na wako utakufa tu. Hakuna utakayeishi milele, tutakufa, duniani tunapita. Acheni kung'ang'ania vitu. Viongozi wa serikali, acheni kung'ang'ania vitu. Wakuu wa dini, acheni kung'ang'ania vitu. Ng'ang'anieni kuwa na utu. Ng'ang'anieni kuwa na utu. Ng'ang'anieni kuwa na ubinadamu. Ng'ang'anieni kuwa na Mungu. Usilotaka kutendewa wewe, usimtendee na mwingine. Kauli hiyo tu ingekaa kichwani kwa kila mtu. Hakuna mtu angedhulumu mwenzake. Hakuna mtu angeua mwenzake. Hakuna mtu angetapeli mwenzake. Miujiza ya kipumbavu. Hakuna mtu angeona mwenzake anateseka akamwacha. Hakuna mtu angefurahia kifo cha mwenzake. Wengi tumejaa tu mashetani tu, mashetani tu. Wenyewe mashetani tu. Wewe unajifanya unakemea shetani, wakati shetani la kwanza ni wewe mwenyewe. Unakemea nini? Jikemee kwanza. Jikemee kwanza. Amen. Tuwe na akili. Tuwe na akili. Na tumekosa akili kwa sababu tumemkataa Mungu. Tumeukataa wokovu. Tumeikataa injili sahihi. Injili sahihi ni ya kukataa ubaya, kupinga ubaya, kupinga dhuluma, kupinga maonezi, kusema uovu. Kila kitu wazi. Ubaya uwekwe wazi, watu wajifunze. Watu wawe na tahadhari ili wasije wakautenda. Wema uwekwe wazi, wengine waige wakaendelee kusambaza huo wema na zaidi ya huo. Amen. Hiyo ndio injili. Mmeikataa injili. Mmechukua pumbavu wa wazungu. Mmechukua upumbavu wa wazungu. Mtu akitenda ubaya hamtaki asemwe kwa sababu eti anadhalilishwa. Sijaiona hilo kwenye Biblia. Mtu alikuwa anatokewa macho makavu. Sijaiona hiyo. Hiyo ni injili imetoka wapi hiyo? Injili ya kishetani. Tumekataa injili Afrika, tumekataa injili. Tumebeba kilichoingizwa na mzungu. Ile tafsiri iliyotafsiriwa na wazungu, hiyo ndio tumekomalia. Wakati inatuangamiza wenyewe kwa wenyewe. Hapana, tuwe na utu. Tuwe na utu. Tung'ang'anie Mungu. Tung'ang'anie utu. Tuache kung'ang'ania vitu. Mtu si vitu. Mtu si vitu. Vitu vitakwisha. Watu watakwisha. Mtu si wangapi wako nyuma yangu wa kunitetea hata ninapofanya uovu. Mtu si wangapi wananisapoti katika dhuluma ninayofanya. Mtu si mamlaka niliyo nayo juu ya uovu na wote ninaowatesa. Huyo si mtu, huyo ni shetani. Mtu ni utu. Mtu ni ubinadamu. Na huo ndio umungu huo. Usilotaka kutendewa, usimtendee na mwingine. Wahubiri wa Kenya, shtukeni. Wahubiri wa Afrika, shtukeni. Tupilia mbali hivyo vitu. Saidia watu wasiojiweza. Saidia. Saidia. Injili, injili ni nini? Wewe unajua injili, wewe unajua injili. Injili ni maisha yako. Injili ni maisha yako. Mmejaza tu mikelele, mitandaoni maneno mazuri. Oh, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Ni maneno, mnakoroma mimakoti hiyo hiyo mmetapeli watu, misuti hiyo hiyo mmetapeli watu, vigari hivyo hivyo vya matege mmetapeli watu. Vijumba hivyo hivyo mmetapeli watu. Wamefilisika, nyinyi mmetajirika. Injili, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu wakati umefanya watu wamebaki mateso, madeni. Yesu yupi? Yesu yupi huyo?
Waangalie waliomfuata Yesu, waliteseka wapi? Waliteseka wapi? Injili, injili sio kuhubiria watu. Kwanza kuhubiri, unaambia watu ni maneno aina ya matumaini ya uongo, kisha unawaacha waende, unawapiga, maneno, unawaacha waende walale njaa, wanywe maji, walale njaa huko, wakati umechukua pesa zao. Unajua uchungaji wewe? Sio kuambia watu acheni dhambi, acheni dhambi. Kama mwingine anajifanya tayarisheni sijui mapito ya Bwana, sijui na the mightiest prophet of God, yanyosheni mapito, sijui manyosheni mapito, mtayarishieni njia, Bwana nakuja. Acheni dhambi, sijui nini nini. Hiyo injili. Yohana Mbatizaji alipatia watu mwelekeo waishije. Yesu mwenyewe alileta mfumo wa maisha watu waishije. Usilotaka kutendewa usimtendee mwingine. Ndio maana watoza ushuru wanauliza na sisi tufanye nini? Amen. Maskari wanauliza tufanye nini? Na watu wengine pia wanapewa mwelekeo wa maisha. Acha uovu. Na huwezi ambia mtu acha uovu kisha uovu unaendelea na shughuli zako. Acha uovu. Watoto wako, wewe una watoto, mtoto unamkataza hiki anaendelea tu, unamkataza hiki anaendelea tu. Utamwacha aendelee, atakulemea huko mbele. Unamnyosha. Watu hawaambiwi tu acha dhambi, watu wanasimamiwa. Unawakomalia mpaka wanaacha huo uovu, na unachukia uovu mpaka nao wanajua umechukia. Watu hawabadiliki kwa kuwachekea, never. Wahubiri, viongozi wa taifa, hoja, wengine mmeanza kukonda na mtakondeana sana. Mnazikula za dhuluma ila zinawatoa jasho, zinawatoa jasho sana. Na zitawatoa jasho sana. Kilio chao kimefika kwa Mungu. Mengi mmetendea watu, watu wamenyamaza. Vilio watu wanalia, mnajifanya hamsikii. Kila Jumapili watu wanajazana makanisani. Alafu hao viongozi wa dhuluma wanavuta mafungu ya dhuluma yale yale uporaji wanawaletea kwenye vibanda vyenu mviitavyo makanisa. Mtapigwa tu, mtapigwa. Hata kama mnajifanya mnaishi sehemu nzuri, mna majumba mazuri, mna sijui mna nini, hamwezi fikiwa na haya mapigo. Hawa wakimaliza kuuawa wanaouawa hawa, hawa nao wanauawa ili mshtuke. Mshtuke. Tubuni. Itisheni hata toba tu ya taifa peke yake. Na kwa kiburi chenu, walio tu msiohusiana nao hao, acheni waangamie. Na baada ya kuangamia, najua maangamio yatawakuta na walio karibu yenu. Hapo ndio mtaanza kutia adabu sasa. Amen. Mungu atusaidie sana Waafrika. Tuamke. Tuamke. Amen. Tumtafute Mungu. Tuokoke. Tuokoke Afrika, tuokoke. Hatujaokoka. Waafrika hatujaokoka. Waafrika tumebeba wokovu wa mzungu, wokovu wa unafiki, wokovu wa mimaneno. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen.